Kuzungumza na mashabiki wa soka au mashabiki wa Simba na Yanga, tukiendelea kupata tathmini yao na maoni yao juu ya draw ambayo imechezeshwa jana baada ya Simba kukutana na Wydad Casablanca na Young Africans kukutana na Rivers United. Ninaye shabiki hapa atazungumza mengi sana kuhusiana na draw hiyo, na yeye atajitambulisha ni shabiki wa timu gani. Asema mambo vipi?
Safi, salama.
Habari ya majukumu.
Salama, habari ya kazi.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa Simba.
Unaitwa nani?
Naitwa George Petro.
George Petro, draw imechezeshwa jana ya klabu bingwa na Simba anacheza na Wydad Casablanca. Wewe kama shabiki wa Simba ulijisikiaje baada ya kuiona draw hiyo?
Mimi nimefurahi baada ya kuona draw, nimefurahi.
Uogopi?
Siwezi kuogopa kwa sababu ni mwanasoka.
Yule Wydad yule sio wa mchezo yule.
Sawa, tutapambana tu.
Imani yako Wydad unamtoa?
Imani ya kumtoa lazima nionayo dakika 90 mpira.
Wydad ni bingwa mtetezi na Simba msimu huu kwenye kundi hakuwa na nyakati nzuri mpaka mechi za mwisho alivyofuzu kwenda kwenye robo finali. Wewe hii imani ya kusema Simba anaweza kumtoa Wydad unaitoa wapi?
Jeuri nayo.
Jeuri unayo? Timu ipo?
Siku zote jana huwezi kufanisha na leo. Siku ya jana tumepoteza, basi leo tutaweza kuwa vingine. Kwa hiyo na imani.
Timu ipo? Imani ipo.
Unapoenda kupambana huwezi kusema mimi napigwa, lazima useme nashinda. Jipe imani. Timu kubwa sawa, lakini na imani.
Nyama timu kubwa.
Na kasa timu kubwa vile vile.
Umezoea huko.
Kwa sababu tunaweza kupambana, tutapambana tu.
Pato ya wakubwa hii.
Kupata ya kubwa hii.
Hakuna mdogo hapo.
Hamna mbamba.
Sema Simba mdogo.
Kama kawaida. Kwa hiyo tunaomba Mungu waje tumalizane.
Mnaanza hapa uwanja mnaanzia hapa nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa, mtaenda kumaliza kule Mohamed wa tano kule Morocco. Au nadhani kuanzia nyumbani na kwenda kumaliza ugenini, hii ina faida kwenu au ni hasara kwenu?
Kuanzia nyumbani si nzuri sana, maana kuanzia ugenini ndio vizuri kuja kumalizia nyumbani. Kuanzia nyumbani kidogo kuna kwa kasi kidogo, lakini ndio ishapangwa. Naanza nyumbani tutamalizia huko.
Mwanzo Simba kwenye eneo la ushambuliaji Moses Phiri alianza vizuri, akaja ni kama akastaki hivi, baadaye Boko, sasa hivi Jean Baleke. Kwako wewe sasa hivi nani ambaye anakupa imani anaweza akakuvusha kwenye hii hatua kukupeleka kwenye hatua inayofuata?
Baleke.
Baleke. Sio Moses tena.
Baleke ndo yuko fiti.
Kibeleke yule. Anajua
Huyo na 100%.
anaweza akakuvusha.
Anaweza akatutoa kimasomaso.
Bwana, mpinzani wako Yanga amepangwa na Rivers United. Baada ya kuiona hii draw ulijisikiaje?
Nimesikia vizuri.
Umejisikia vizuri.
Nimesikia vizuri.
Wanasema Yanga msimu mpaka finali bwana.
Sawa, maneno ya michezo ndivyo ilivyo.
Anasema anachukua ndoo.
Achukue ni vizuri, akichukua ndoo Tanzania wote tunafurahi. Maana wote tuko huko hiyo. Kwa hiyo akileta ndoo basi inshallah.
Hamna ile roho ya kukunja.
Leo kunja hamna kwa sababu tuko kimataifa. Hatuko nyumbani.
Huku twende.
Yani sawa tu akichukua yote furaha kwa sababu tumewakilisha nje.
Huu mwezi wa 4 huu. Tarehe 16 kuna shughuli.
Sawa.
Uwanja wa Mkapa.
Hiyo sasa ndio ya nyumbani hiyo sasa. Hiyo sasa hiyo ndio tunaombeana mabaya sasa.
Hiyo ndio tarehe 16 kuna shughuli.
Hiyo hamna kupongezana, hiyo tunaombeana mabaya.
Wala Ihefu amekuwa na msimu huku tuko pamoja.
Lakini huku tuko pamoja. Akileta ndoa safi.
Akifika nusu safi.
Yaani safi tu kwa sababu tunampongeza.
Wana, kesho mna mechi na Ihefu. Ihefu amekuwa msumbufu sana hivi karibuni. Hii mechi uko unaionaje?
Ihefu hawezi kutusumbua sisi. Kabisa.
Aishie kuwasumbua wale wale.
Ihefu hawezi kutusumbua sisi, tunampiga tu.
Watu ukitaja Ihefu tu hapa anasikia kutoroka.
Ni sawa, lakini sasa kwa sisi nafahamu.
Si unawafahamu?
Lakini kwa sisi Ihefu hawezi kutubabaisha.
Kuna watu wakisikia Ihefu tu wanasikia mbona hii hatari.
Hatari, lakini hapana.
Yeah. Kesho mko na Ihefu. Ihefu ina wachezaji wengi ambao ni wazoefu kina Yakuba, Victor Akpan, Nelson Okwa ambao walikuwa Simba, kina Nicolas Wadada, wapo wachezaji wengi sana ambao ukitaja kwenye soka la Tanzania of course unaweza kusema ya hao watu wana uzoefu na wanafahamu soka la Tanzania. Uone kwamba kesho wanaweza wakapa mechi ngumu na mkaishia pale kwenye shirikisho hapa ndani.
Kwa Simba hawezi kuwa mechi ngumu. Ihefu wanatoboka tu bila hata wasiwasi.
Waishie kuwasumbua wao.
Ishie kuwasumbua wao, lakini kwa sisi Ihefu bwana, hao wanapigwa tu kama ngoma.
Wanapigwa?
Kama ngoma.
Sasa sema wanapigwa kama mkono. Zangu mimi nikushukuru sana.
Haya bwana, asante sana bwana.
Nikutakia kila la heri na majukumu mema.
Njema bwana.
Mimi nashukuru sana.
Haya, asante.
Bwana, bado naendelea kuzungumza na mashabiki wa soka kuhusiana na draw jana. Naye brother mwingine hapa nipige naye story 1 2 3 tupate kusikia. Tusogee hapa brother. Tusogee hapa tuiangalie kamera. Yeah, bwana mambo vipi?
Safi bwana.
Mambo yanasemaje?
Kama kawaida mzee.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga.
Unaitwa nani?
Omari aka Magumashi Kilisita Kindamba.
Tuangalie kamera kule, tuangalie kamera kule. Unaitwa
Aka Magumashi Kilisita Kindamba.
AKA?
Magumashi aka Magumashi Kilisita Kindamba.
Tuangalie kule.
Bwana, wako nini mnajiita akili sita Kindamba?
Kindamba Magumashi ya.
Kwa nini?
Ndio jina tu la mtaani walilonipa vijana. Sijui ni kwa nini walinipa hilo jina.
Yanga wewe ni mwenyewe kweli au unajaribu?
Yaani mimi ni mshabiki wa Yanga.
Kinda kindaki.
Kindaki.
Au hujafika kwenye kinda kindaki?
Kindakindaki sio sana lakini ya.
Sio sana. Kwa sababu inaua ile inakukwamisha wakati mwingine.
Kunikwamisha hiyo kawaida. Hakuna timu isiyokwama, mpaka Bayani wenyewe wanakwama.
Kawaida. Wala kwamba msimu huu unaiona wapi Yanga?
Ndiyo blaza. Yanga uko vizuri.
Aha. Wana draw ya jana mnacheza na Rivers United.
Draw ya jana.
Mnacheza na Rivers United.
Wajamaa tuko nao kwenye shirikisho, si ndio? Tunachapa.
Bwana waliwachapa.
Ndio yani ujue kwenye mpira bwana kuna matokeo matatu. La kwanza kushinda, la pili kudraw, la tatu kufungwa.
Rivers anasema anakuja kuendeleza pale alipoishia. Anapiga kwenye mshono.
Anapiga kwenye mshono. Inawezekana mshono kama umefumuka ataushona tena, lakini kama hujafumuka atashonwa yeye.
Rivers alikuja hapa aliwakunguta moja, mkaenda ugenini mkakunguta moja, aggregate ikawa 2-0. Safari hii huyu unaitoa wapi?
Yaani hiyo jeuri ipo kwa sababu nimejipanga. Kikosi changu nakiamini.
Da.
Kikosi changu kiukweli nakiamini.
Mnyama anacheza na Wydad Casablanca.
Na Wydad Casablanca. Mnyama anataka aokote yeye kwa nyavu.
Anataka
Aokote yeye kwa nyavu. Yaani atakuwa anaokota tu kwenye nyavu.
bila unaokota tu kwenye jambo.
Kwenye nyavu yeye ndio ataokota.
Mnyama nakwambia alimtoa Zamalek 2002 msimu 2002 2003 nyumbani alishinda goli 1-0, ugenini akapoteza goli 1-0 kwenye mkwaju wa penalti. Mnyama akavuka kwenye hatua inayofuata.
2000 na ngapi?
Msimu huu anakuambia anataka tena mvue Wydad ubingwa.
2000 na ngapi?
2002 2003.
2002 2003. Ukiangalia hapo kuna miaka mingapi imepita?
Miaka mingi sana zaidi ya 20.
Kwa hiyo kama walitegemea kwamba waliwafanya vile, basi jua sasa hivi wamebadilika wale. Wako vizuri sasa Wydad Casablanca.
Sasa hivi mambo yako vizuri. Unawafahamu?
Yaani tunasubiri tu tuone.
Nasubiri tu.
Ya Manula yule atasema huyu ni nani?
Watamkataa.
Watamkataa, watajua kama ni beki Enonga, kumbe yeye ndio golikipa.
Watamkataa.
Watamkataa blaza.
Sawa dogo yuko pale.
Nani?
Sawa dogo.
Sasa blaza. Hayo mengi tusubiri siku ifike. Si kesho kutwa tu hapa. Tusubiri tuone. Ila na mnyama akipigwa kule akirudi hapa ndo anapozidi kuja kuongezewa dozi.
Bwana tarehe 16 mtacheza na mnyama. Mtaanza hapa kwanza tarehe 16 alafu kule mnaenda kwenye tarehe 22 23.
Okay, tutaanza na hapa Alafu tunawafuata kule. Basi tuombeane kila laheri bwana.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante bwana.
Bwana mimi nazungumza na mashabiki hapa kuhusiana na draw ambayo nimechezesha jana. Niko na brother hapa, kapelo kubwa. Brother, mambo vipi?
Safi brother, nakuaje ndugu?
Safi, mambo yanasemaje?
Fresh kwema kabisa.
Tuitazame kamera kule brother wangu tuweze kuzungumza vizuri. Bwana wewe unaitwa nani?
Fresh kwema. Mimi kwa jina naitwa Huseni maarufu kama Dizo.
Dizo. Dizo ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Wewe ni shabiki wa Simba.
Simba Lunyas.
Ndio maana ulikuwa unamwambia jamaa azungumzie timu yake.
Azungumzie timu yake, hana jipya.
Yeye anataka kumzungumzia mnyama.
Hawezi kumzungumzia mnyama, mnyama mtu mwingine kabisa.
Mnyama mtu mwingine, mnyama anatoboka na
Mnyama ni mtu mwingine, maana mnyama ndo kasababisha mpaka sasa hivi tunaingiza timu nne na timu zinaenda kimataifa nne na zinafanya vizuri.
kwa mnyama aheshimiwe.
Mnyama heshimiwa, apewe heshima yake.
Simba kizeeka hawezi kuwa kobe.
Simba hata kizeeka hawezi kuwa nyama. Simba ni Simba tu.
Simba ni Simba.
Simba ni Simba.
Brother unasema?
Simba hamna kitu.
Simba hamna kitu.
Hamna kitu.
Hatutazame kule kamera ile pale ile.
Mechi mbili tu anatoka.
Tutazame ile pale ile.
Mechi mbili tu anatoka.
Mechi mbili.
Anatoka.
Mnyama bwana, mnyama.
Mnyama hana kitu. Mnakwambia Yanga anatoboa.
Ngoja nimalize na huyu brother. Unamsikia anavyosema?
Hizo ni mbwembwe tu. Mwenyewe anajua. Yaani sisi tunaanza kwanza na tarehe 16. Unajua sisi kabla hao nani wa Wydad tunawataka sana, tunamtaka sana mtani.
Brother anasema nakutaka wewe.
Wydad hawezi kumuweza hata
Kabla ya Wydad anasema namtaka sana Yanga.
Yanga hamwezi. Yanga hamwezi hata siku moja. Yaani
Brother anasema kwamba kabla ya kwenda kwa Wydad anakutaka wewe kwanza.
mimi sasa ndio wapo ndio atafeli. Kwa sababu mimi nitamchapa na Wydad atamchapa.
Brother, kwanza wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Matayo.
Matayo, mwana Yanga kindakindaki.
Mwana Yanga kindakindaki damu damu.
Damu damu.
Damu damu.
Bwana anasema wewe anasema Yanga umwezi.
Huyu bwana yani kiukweli kwamba huyu tarehe 16 atoboi. Hiyo mechi afu ajue kwamba haina sare.
Baada ya kuona draw umepangwa na Wydad, wewe kama shabiki wa Simba ulijisikiaje?
Nikiwa kama shabiki lakini nikiwa kama mtu wa mpira,
Analia.
kiukweli nani draw ile pale, draw ilikuwa ni ngumu kulingana na nafasi tuliokuwepo.
Yaani analia.
Ukiachana na Wydad Casablanca waliobaki alikuwa Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns. Bora ungekutana na nani?
Ukishafika hatua ya robo finali afu klabu bingwa ujue hiyo haina bora kwa sababu waliofuzu wote ni bora. Yaani ukiangalia nani bora.
Hata shirikisho hamna nani bora.
Labda shirikisho kidogo kwa sababu shirikisho kidogo kwa sababu ni watu waliofeli.
Wote kule majiant pia.
Feli, mbona yeye anashiriki? Au mashindano mbona yeye anashiriki?
Anasema shirikisho watu waliofeli.
Hakuna kitu kama hicho. Yote ni mashindano na mimi natoboa. Yeye anaenda klabu bingwa lakini hatoboi. Yaani
Unaiona wapi Yanga baada ya kuona imepangwa na Rivers United?
Liva yule mtoto tu. Liva mimi nampiga.
Alikuja hapa.
Anapigwa. Yanga nakumbuka sana.
Si unakumbuka lakini matokeo yalikuwaje?
Matokeo nani kidogo lakini
Ulipigwa nyumbani moja ukapigwa ugenini moja.
lakini mimi mwaka yani
Alipigwa kama chapati.
kama yeye alivyopigwa na Mwarabu.
Na nani?
Ndani
Tunafuzu nini? Tunafuzu nini?
mnafuzu nini? Yale mashindano lazima ushinde. Mbona mimi nimeshinda Mazembe? Mbona mimi nimempiga ndani nje Mazembe? Wewe una uwezo.
Wewe umecheza na Mazembe ipi?
Hii. Mazembe hii mimi nimempiga, nimemfumua ndani nje. Wewe Mwarabu kakupiga kwako, kakupiga kule.
Yaani brother.
Mazembe klabu ishachukua klabu bingwa.
Yaani Mazembe kama Mazembe hao wanachotembelea ni ile rekodi tu ya Mazembe. Ila kiuhalisia Mazembe ya sasa hivi sio Mazembe ile tunayojua sisi.
Wanatembelea rekodi.
Inaitwaje?
Mbona wanasema hata yule
Mazembe ya kina Fabrice Ngoma, ya kina Mundele, ya kina Samatta.
ile yake na Mbwana Samatta.
Wewe mwenyewe umeona Tanzania miaka mingapi hatujawahi kushinda nani Lubumbashi kule Kongo. Ila kwa sasa hivi Yanga.
Bwana yule atakusumbua tu. Timu ya Simba hamna kitu.
Wala mimi nataka tumalize sasa kuhusiana na draw ambayo imechezeshwa jana. Kwanza nataka kusikia kwako ulikuwa kwenye hali gani baada ya kuona
Mimi yani hali nzuri sana kwa sababu timu yote mimi ninayopangiwa mimi Yanga yenyewe inaogopa.
angalia pale pale.
Mimi naongoza kundi.
Aha.
Umesikia? Naongoza kundi, naongoza ligi. Kwa